Hivi jinsi tulivyo ni kwa sababu Mungu ametusaidia, na ndio maana tuna kila sababu za kumshukuru kwa namna jinsi vile tulivyo. Unatembea, una nguvu. Kile ambacho uko nacho, kuna mtu mwingine yuko anatumia gharama kukipata. Mungu ameingia gharama kwa ajili yako ili wewe kuwa hivyo jinsi ulivyo, lakini kuna mtu mwingine yuko hospitalini, yuko sehemu fulani, ameingia gharama ili awe kama wewe jinsi vile ulivyo. Kwa kawaida sisi wanadamu vile ambavyo tuko navyo huwaga tunavichukuliaga kawaida. Vile ambavyo hatuna tunavyoviomba ndipo tunaviona na thamani. Kabla tujavipata tunaviona ni vya maana, tukishavipata tunavichukulia kawaida. Hivyo ulivyo usijichukulie kawaida, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani awe kama wewe. Afya ulionayo, kuna mtu mwingine sasa hivi yuko hospitalini. Wewe unaona unatembea, mguu wako uko salama, lakini kuna mtu mwingine yuko hospitalini anaingia gharama ili aweze kuwa na mguu kama wa kwako. Kuna mtu mwingine yuko hospitalini anaingia gharama ili aweze kuwa na mkono kama wa kwako. Wewe unakula chakula kwa kinywa chako, kuna mtu mwingine ana kansa ya mdomo, hawezi kutafuna kitu, anakula kupitia nini? Ile mipira. Kuna mtu mwingine meno yake ni mabovu, hawezi kutafuna. Wewe unatafuna mpaka mfupa. Mshukuru nani? Mungu. Mwambie Mungu asante. Na ndio maana kwa hivi namna vile jinsi tulivyo ni Mungu ametusaidia.